Geti. Mabosi ndio nyie, tulikuwa tunakusubirini. Yale mambo yenu tumekuleteni ya Boss Monday, sasa yametimia, kwa sababu kuna watu sasa hivi wanataka kupumzika siku ya Jumatatu. Basi sasa walikuwa hawajui wapi pa kupumzika na burudani iko wapi. Basi burudani tumeileta sisi wenye kitambaa cheupe. Kwa hiyo Jumatatu jambo letu limwadia, tulikuwa tunalisubiria, limekucha na tayari liko moto kwa sababu yenu nyie mabosi Monday, nani nani nani, wote mnahitajika siku hiyo. Sijui umenielewa. Tutakuwepo hapo Tabata, kitambaa cheupe. Kwanza tutaanzia hapa kitambaa cheupe Sinza, tunaenda kumalizia Tabata. Kwa hiyo matajiri wote mkae mashikio walu, lile jambo limetimia, nafasi zenu zimepatikana, au ombi lenu au zile ndoto zenu za kupumzikaga Jumatatu sisi tayari tushazimaliza, au kero yenu tushaimaliza. Kampuni yetu ni kubwa kabisa. Unaambiaje
Nachotaka kuambia karibuni sana, karibuni mno ndani ya kitambaa cheupe Sinza, kitambaa cheupe Tabata, kutakuwa kuna vibe vibe kila Jumatatu tunakiwasha, yani ni moto ndani ya moto. Karibuni ndani ya kitambaa cheupe Sinza.
jamani? Kama mlivyosikia mabosi yote, kila Jumatatu jambo lenu lishapatikana la kupumzika Boss Monday. Tutakuwa kitambaa cheupe hapa Sinza na tunaenda kumalizia Tabata. Kwa hiyo matajiri sasa hivi msiwaze, stress tena za Jumatatu zimeondoka. Vibe lenu limetimia na lishafika Boss Monday. Nani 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 wote mnahitajika. Sijui umenielewa bwana. Hatubagui hatuchagui. Boss Monday ndo tumeileta sisi kitambaa cheupe wenyewe. Mama Jessica. Jessica nani?
Kikumbi tajiri kama tajiri, Kikumbi
Jessica nani? Tajiri asiokuwa na stress, hana mbambamba, mwanamke shujaa, mahiri, mtafutaji, mhangaikaji, mjasiriamali, mwekezaji. Unajua tume event hela nyingi, li jambo letu la Boss Monday, usifanye mchezo.
kweli kabisa.
Kualika matajiri wote kila Jumatatu waburudike, wale la kama weekend. Unajua usifanye mchezo. Huyu Jessica Kikumbi ni baraka kabisa, hana kufananishwa naye. Ni tajiri pekee, ni bora duniani. Jamani, sasa jambo letu lishatimia Boss Monday. Kwa hiyo watu wote mnahitajika. Unaojijua tajiri, maskini hatutaki. Unaojijua tajiri ndio unahitajika kwenye Boss Monday yetu Jumatatu. Kwa hiyo jambo limetimia sasa hivi, matajiri msiwe tena na stress, ondoeni hofu. Nani nani, mwambie mwenzio, mwenzio mwambie mwenzio. Tajiri yote unahitajika kuja na mwenzio yoyote, awe awala mke, fika Boss Monday. Mambo ni moto, kumekucha, tunaondoka na kijiji sasa. Ni Jessica Kikumbi duniani. Unaambiaje?
Sawa, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Jumatatu ni siku ya kazi. Kwako Doto, unaizungumzia vipi hii? Lakini Jumatatu tunaona kitambaa cheupe nasema ni siku ya bata.
Okay, umeongea swala zuri. Jumatatu ni lazima ilikuwa inatafutwa siku nyingi. Kwa sababu kuna matajiri wanapumzikaga Jumatatu. Ndio maana tukaita Boss Man. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sisi ndo tumeianzisha. Kwa hiyo tutawazoesha watu wote wilaya nzima ya Kinondoni. Kama kuwa Jumatatu kuna Boss Monday kwa Jessica, ni kitambaa cheupe pekee. Hakuna mtu anaweza kuanzisha interview hiyo. Sijui umenielewa?
Kabisa.
Hakuna, ni Jessica peke yake. Kwa hiyo jambo litakuwa ni kubwa na la kuzungumziwa dunia. Sijui umenielewa? Kwa sababu watu Tanzania hapa au kwa wilaya yetu ya Kinondoni palikuwa hakunaga Jumatatu Boss Monday.
Kuelewa.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo tumekaa tumewafikiria matajiri, kwa sababu kuna wengine Jumatatu ndo wanapumzika. Sijui unanielewa?
Sawa sawa. Kuelewa.
Jumatatu baadhi ya matajiri wanapotena ndo wengi kushinda weekend. Sijui umeelewa? Wengi weekend wanakuwa wako kazini kwenye mahesabu yao. Kwa hiyo ndio maana tukalichukua hili jambo tulifanya Jumatatu.
Unahisi litafanikiwa?
Lazima lifanikiwe. Lazima lifanikiwe. Ni dunia nzima kwanza walikuwa wanalisubiria hili jambo. Sio umenielewa? Mpaka watu wakubwa, watumishi wa umma wote, mkuu wa mkoa mwenyewe atakuwepo Boss Monday. Sasa kwa nini lisifanikiwe?
Sasa.
Wenye nchi yao wote watakuwepo siku hiyo Jumatatu Boss Monday. Sasa kwa nini lisifanikiwe? Na Jessica kama unajua ni mtu wa mjini, ana marafiki wengi watumishi wa umma ngazi za juu, acha watu wa sekta binafsi. Kwa hiyo wanampenda Jessica wetu Kikumbi.
Okay, sawa. Tunafahamu kwamba Jumatatu ni siku ya kupumzika, lakini kitambaa cheupe amekuja na idea ya Boss Monday. Mwambie sasa yule mtu ambaye pengine akili zake shajua kwamba Jumatatu ni siku ya kazi. Akija kitambaa cheupe yani ashatoa mindset yake kwamba Jumatatu ni siku ya kazi, anakuja sasa Jumatatu kuja kula bata. Kitu gani ambacho atakutana nacho cha tofauti na siku ya Jumaa?
Okay, umeuliza vitu vizuri, atakutana na vitu vingi tofauti ambavyo Jumapili haviwepo. Sawa, nyama choma, mziki, burudani, ma DJ wote watakuwepo, wasanii mbalimbali watakuwepo. Kwa hiyo ni Boss Monday itakuwa ni kubwa kushinda weekend zote. Ndio maana tukaweka Jumatatu iitwe Boss Monday. Kwa hiyo vitu vingi vitatokea hapo. Yaani hatutaki kujielezea sana. Fika ujionee Boss Monday ndani ya Jessica Kikumbi Kitabata kitambaa cheupe. Kafanya jambo gani kubwa ndio ufike hapo. Usisubiri kuhadisiwa.
Sana za ndani zinasema hivyo.
Sijawahi kuvunja nazi wala sijawahi kuvunja nazi wala kukogea mvumbati.
Doto anaroga.
Mwiko, mimi ni Mzalamu OG. Ni jina tu nilitambikiwa nilivyozaliwa, si unajua Wazalamu, likapelekwa nenda duniani.
Kabisa.
Ndio hili linafanya kazi. Kwa sababu ukiroga isaidii. Kwa sababu wewe nakuroga naanzaje? Unipende au unichukie? Ni ngumu.
Sema kwa sababu hivi vitu vya shiriki vipo kwenye dunia na vipo kwenye damu kwa binadamu wote, lazima waviongelee.
Watu wanauliza.
Lakini kumbuka mimi ni mtoto wa mjini, mzawa. Kwa hiyo jina langu ni kubwa, sijanunua jina. Jina lilikuwaje tangu zamani. Doto kazaliwa hapa, kafanya hivi, kasoma hapa, Doto kapiga debe, yuko hivi maisha yake, Doto leo kaamka hivi. Ndio maana jina langu limekuwa kubwa. Tofauti na watu fudenke, mimi mzawa. Na ndio maana wengi wananifuatilia nikiposti mitandaoni na watabuki wengi.
Watu wanauliza swali linakuja hivi, Doto ulikuwa unaishi Kinondoni katikati ya mji. Kwa nini zamani ukutamba na kwa nini unatamba hivi sasa? Kwa nini sasa hivi ndio jina lako limekuwa kubwa sana?
Maisha yanakwenda na upepo. Walikuwepo wale, upepo wao umepungua, nimekuja mimi Doto Magari sasa kuibeba Kinondoni. Mimi sasa hivi ndo naiwakilisha Kinondoni kama Kinondoni. Waliokuwepo zamani na upepo wao umechuja, nimekuja mimi. Na mimi upepo wangu ukichuja watakuja wengine.
Okay.
Sawa mdogo wangu. Kwa hiyo sasa hivi niko mimi kama mimi Doto Magari ndo naisimamisha Kinondoni, ndo naiwakilisha Kinondoni.
Sawa sawa.
Sawa.
Unafikiri kuna baadhi ya watu wanachukia hiki ambacho unakifanya kwa sababu unakusanya vibunda vingi sana, lakini kuna watu pia wanaonesha kama kuna karo fulani kakukunja.
Wengi wanachukia, hata wewe unachukia. Sio wengine tu, hata wewe mwenyewe unachukia. Unaona mkuja nimekutuma hapa, umeajiriwa uniangalie mimi na Jessica Kitu. Sasa kwani usichukie? Na sijasoma, na sisi tusiosoma ndo tunapendwa, tuna elimu na tunaweza kuwakusanyisha watu kwenye mkusanyiko kama huu mpaka tukafungua hiyo Boss Monday. Sijui umenielewa bwana?
Sawa sawa.
Kwa sababu nina jina napendwa na watu.
Sawa sawa.
Usitumie umaarufu wala tujatangaza hela. Ni jina Doto Magari, tumuone kwenye Boss Monday leo kwa Jessica. Ni nani na itatokea nini, kitafanyika nini? Na yeye ndo alotangaza watu wote wawepo hapo siku ya Jumatatu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hivyo watu wanapenda hivyo. Na Mungu achagui wa kumpa. Narudia tena, mtu sie nyau. Asofaa kafaa, wema akiba. Hivi unaelewa mdogo wangu? Narudia tena, mtu sie nyau, asofaa kafaa, wema akiba.
Ndio. Sawa sawa. Unahisi tofauti yako wewe na TID ilitokea wapi?
Yeye ndo alianza kuniposti kama influencer hajui kusoma, ana lolote sijui nini. Nikashangaa, tuko mtaa mmoja tumezaliwa, mdogo wangu, na yeye wakati wake ulikuwepo aliibeba Kinondoni. Sasa kapotea naibeba mimi. Kwa nini anaweka chuki? Sijui umenielewa? Ndio maana mimi nikamjibu. Siwezi kunyamaza kwa sababu mimi mwenyewe mpolipoli. Sawa? Msakaliziki, afe kipa afe beki, asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Watu wangu sina hadi nao. Kwa hiyo ukinichokoza umeakanyaga. Sijui unanielewa?
Uelewa?
Kama sio kwenye taarifa habari, kwenye TV jioni. Nimemaliza.
Na sasa hivi mpo kwenye maelewano mazuri au bado?
Sina maelewano naye. Labda yeye ndo aombe radhi msamaha, yeye ndo alonianza. Na si mtu yote atoya kanyaga kama yule kaumia. Sababu mimi mzao G mpolipoli dogo dogo center. Kwa hiyo mimi uniambii chochote, maneno mimi ndo ananinenepesha, sijui wewe mwenzangu.
Kuna watu wanasema kwamba ulitumia mbinu ile ili mradi uzidi kwenda viral zaidi.
Wala yeye ndo alikuwa anatumia sasa upepo wangu ili nimuinue. Alikuwa kapotea. Hana followers yote, hata katika page yake ukiangalia like watu watatu wawili, labda yeye na ndugu zake. Mimi hata ni post giza saizi mpaka saa 6 mchana, watu 6,000, watu 7,000. Ni post tu giza.
Lakini nasikia kwamba kwenye hapo nyuma TID alishawahi kukusaidia kwa namna moja
Hajawahi kunisaidia chochote tena, mwiko maisha tena, siongee kitu hicho. Hajawahi kunisaidia, mimi ndo nimemsaidia. Wewe sema unataka uyajue. Mimi ndo na Kinondoni ndo nikampa Kilastis. Tena kibunju. Sasa hata sijui nilimpaka kwa bei gani. Sababu hata nikiongea nitaumia tu.
na alimaliza deni lake ama
Amalize wapi bwana? Mtu akikwambia hili gari langu mheshimu mdogo wangu.
kabisa.
Akwambia hili gari langu akuonyeshe kadi, mheshimu huyo mtu, mfanyie birthday. Watu wote wanacheza na kimvuli mjini. Wote wanacheza na kimvuli, sitaki niwataje na wengine.
Sawa. Swali la mwisho Doto, kwa nini unapokuwa unauza magari unasema kwamba sitaki uje na fundi? Kuna watu wanaweka ulakini. Je, yale magari ni mabovu na ndio maana hutaki mafundi waje au ni nini?
Mafundi wana tabia mbaya. Unaweza wewe unakuja kununua gari kwangu unaniambia nakuja na fundi wako. Unakujaje na fundi wako gari imetoka Ulaya huko? Ina maana umuamini mzungu? Uamini TBS walioweka muhuri mpaka gari kapandishwa kwenye meli. Kama fundi wako unampenda, si nenda naye site wakajenge banda lako. Wewe umechanganyikiwa, nenda naye site wakakuwekea vyumba vizuri ulale na mkewe.
Wacha.
Unaniletea fundi kwenye mabati. Ina maana wewe umuamini yule mzungu alotengeneza.
Noma sana.
Unakujaje gari mpya na fundi? Maana fundi huyo huyo anaweza akaua biashara au akapitisha.
Kwa hiyo ndio maana hutaki mafundi.
Anakwambia nifinyie maokoto hivi, unajua sasa nifichie mambo ya kiuno, unaniletea mimi Doto Magari. Nifichie ndo nini? Eti maokoto.
Mtoto wa Kinondoni.
Unaniambia mimi mambo ya maokoto ndo toka pita kule. Sio shida zangu. Na wewe ulokuja naye fundi wako nenda naye Dubai.
Wacha.
Acha gari zangu zitanunulika.
Naona uko na mtoto mzuri hapa.
Mtoto sinecho kabisa nitakuwa naye siku ya Boss Monday. Yeah.
Hebu mpe sifa zake.
Mtoto kanyooka, ana rangi mbili kandi zimzuzu necho. Si unamwona mtoto ana michirizi kafu keki za shilingi 100. Lakini kuna mwingine ukimfanyia michirizi kibao cha ngombe ya uzazi.
Kabisa.
Sio nilipaka losheni muongo, shida ya dunia. Si unaona mtoto kanawili.
Au
Ndoa kwangu huyu tayari shamchagua Boss Monday, nitakuwa naye Jumatatu.
wacha wewe.
Mambo ni moto.
Umejipata.
Nimejipata mtoto hapa miaka 22 tu. Anauliza unataka nini Doto? Nyumbani baba kaniachia viwanja, minazi, kaniahidi vitu vingi huyu.
We.
Wewe vipi wewe, subutu. Tukana hivi vitu kibao. Yaani vitu hivyo ndio na mtoto kama Jessica Kitumbi. Doto changamka. Boss Mande leo Jumatatu toka na kijiji ndio tunaondoka nacho kijiji sasa. Kwa hiyo Jumatatu matajiri yote duniani.